Sasa kumbe wakati anakuja akuniambia anakuja na rafiki yake. Na ile dawa ambayo alinigea mganga kwamba anipende mimi kama yani tupendane mimi na yeye, asiwe mtu mwingine. Kumbe kuna rafiki yake. Na ile dawa inabidi chini ya mlango nilivyoweka pale, akipita anairuka. Kwa hiyo akiiruka ndio inakuwa kwamba ile dawa inaweza kufanya kazi. Sasa kumbe walikuwa wawili,
Na mganga alikwambia apite mmoja.
apite mmoja tu.
Hebu dada akanichukulia maji. Sasa si nimemtuma dada, mbona namshikilia sasa?
Siwezi kwenda peke yangu.
Umeona sasa? Umeona kaka?
Yaani siwezi kumwacha.
Hai ba.
Umeona eh?
Dada, nimemtuma huyu akanichukulia maji.
Siwezi kumwacha.
Ila kwa kuwa mimi nampenda sikuweza kumwacha, yaani sikuweza kumwachia nafasi yeye awe naye. Kwa hiyo ni kama wala tung'ang'ane. Lakini sema kweli nampenda.
Wanawake hao yani ndo nalala nao kitandani, wanafanya mpaka mimi nakosa sehemu ya kulala, anaamua kunifukuza mimi mdogo wake.
Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Umeona mbele hapo ni kijana mdogo sana, ameweza kukutana na mkasa mzito. Siku ya jana ameweza kunipigia simu na sijajua ni kipi ambacho kimeweza kumsibu. Ngoja tupate kumsikia kwa kile ambacho kimeweza kumkuta, apate kuwasimulia nanyi wafuatiliaji wangu hapa wa FETY Media. Ujambo?
Sijambo.
Pengine labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Selemani.
Pesa Selemani, umeweza kunipigia simu, sijui ni wewe, sijui ni ndugu yako.
Ni mimi mwenyewe.
Okay, ni kipi ambacho kimekusibu Selemani? Mpaka unipigia simu.
Kilichonisibu mimi mpaka nifanya niwapigie blaza zangu ni matatizo nikutana nayo.
Matatizo.
Matatizo hayo chanzo yote ni blaza yangu, naishi naye katika nyumba moja yani. Blaza yangu ananizingua sana. Anafanya mimi nalala nje, nakosa furaha. Isitoshe blaza yangu anaingiza wanawake ndani, ana wanawake zake wawili hao anaingiza ndani. Yaani blaza yangu siku nyingine ananipiga, ananifukuza kabisa nyumbani. Wanawake zake hao ndo wanafanya hivyo vyote, wanamshawishi.
Okay, tunataka tufahamu. Ina maana unakaa na brother zako tu?
Ndio, nakaa na blaza yangu.
Wazazi wako wapi?
Wapo Mbeya.
Imekuwaje mpaka brother yako anakuwa na wanawake wawili? Ameoa wanawake wawili, ina maana ni Muislamu.
Hapana, hajaoa, ni
Lina ukweli, ila kila kitu anapata huyo.
Kile kitu anafanya.
Kila kitu anapata, mahitaji ya nyumbani yote anapata.
tuseme. Ndo anamchanganya, anafanya nifanya visa vyote hivi.
Kwa anakaa na wanawake wawili
Yes, yaani wote kabisa kwa pamoja ndo anakaa nao.
chumba kimoja.
Chumba kimoja, ananifukuza, nalala sebuleni, nang'atwa na mbu, siku nyingine nje, yaani sana sana nje. Sebuleni nimelala mara moja tu.
Na hao wanawake wana muda gani mpaka sasa hivi?
Wana siku tatu. Yaani siku ya tatu.
Jielewe. Hatujafahamu hapo, ina maana brother yako analala na wanawake watatu kuna chumba kimoja ambacho mlikuwa mnalala wewe na yeye. Na wanawake wawili.
Wawili. Wanawake hao yani ndo nalala nao kitandani, wanafanya mpaka mimi nakosa sehemu ya kulala, anaamua kunifukuza mimi mdogo wake. Wa tumbo moja, anaamua kunifukuza na nitupa, yaani ananitelekeza nje. Nang'atwa na mbu.
Na hao wanawake labda wanapatikana sehemu gani, au brother yako tunaweza tukampata sehemu gani kwa wakati huu?
Blaza yangu sasa hivi ipo nyumbani kwa sababu wanawake wamemganda, yani wamemganda kama ruba yani. Blaza yangu mimi hataki hata kwenda kazini sasa hivi, wanawake wamemchanganya.
Ina maana hawaondoki.
Aondoke yani, wapo hapo hapo. Na yani isitoshe washasema mimi hawanitaki nyumbani.
Ushajaribu labda kumvuta brother pembeni mkaongea kuhusiana na hili jambo?
Blaza yangu mimi nimemvuta sana tu, nikimvuta kama hivyo ananipiga, ananifukuza kabisa. Yani mimi narudi nyumbani pale nawafuata majirani, ndo kama hivyo.
Hebu twende kwanza. Brother yako amesema tunaweza tukampata wapi kwa wakati huu?
Sasa hivi yupo nyumbani pale.
Umemwacha?
Nimemwacha na wanawake zake.
Yupo nao?
Yupo nao.
Hebu twende kwanza kwa brother yako tukapate kufahamu ni kipi ambacho kinakufanya wewe ukakaa nje. Yes, mtazamaji wa FETY Media, tupo mdogo mdogo tunaelekea kwa brother yake kijana hapo. Kama unavyoona mitaa ndio hii, tupo mitaa ya huku Mbezi. Hivi nataka nikuulize swali. Vipi kwa upande wako wewe unaonekana kama ni mdogo sana, unasoma?
Ndio nasoma.
Twende huku tunatembea. Labda pengine umeweza kuwapigia wazazi na kuwaelezea hichi kitu ambacho kimeweza kukuta.
Kifupi sina simu. Yaani simu na blaza yangu, na blaza yangu hataki kunipa simu.
Namba za wazazi kwa sababu wanajua nikiwapigia nitaelezea anachonifanyia. Kwa hiyo ndio maana nikanyima mawasiliano na wazazi.
Na hao wanawake ina maana walikuwa wanakuja kuja kipindi hicho au ni umeanza kuwaona kwa hizi siku hizi tatu ambazo umesema?
Ni mwanzo, yani mwanzo kwa wanakuja wanaondoka, ila sasa hivi ndio hivyo.
Wote wawili au?
Wote wawili wanakuja kwa pamoja.
Okay, twende. Twende tukafahamu kipi ambacho kinamfanya brother. Mtazamaji wa Fety Media, kama unavyoona sisi tupo kwa ajili ya mikasa katika jamii. Watu wenye mikasa yao kutatua changamoto. Na vipi kwa upande wa majirani wanazungumziaje hili swala?
Majirani cha kwanza.
Maana wamesema mmepanga, na maana majirani wapo.
Ila ni cha kwanza kabisa majirani ndio
Huku tunatembea.
walionipa mimi namba mpaka nikawapigia nyinyi hapo. Wakasema wakipigia wanaweza wakakusaidia katika changamoto uliyokutana nayo hapo. Ndio maana nikaamua niazime simu, nikaamua niwapigie ili nitatulie ili tatizo
Da, pole sana. Usilie. Yes, mtazamaji wa Fety Media ni wapi?
hapo mbele.
Tangulia maana sisi hatupafahamu wewe unapokaa. Yes, mtazamaji wa Fety Media, tupo mdogo mdogo tunaelekea katika eneo la tukio. Yes. Bado tu.
Shafika.
Twende. Eh?
Shida zangu mimi yule baba.
Ndio. Okay, wewe njoo tusogee, naona tushafika sehemu yenyewe. Twende. Yes, mtazamaji wa Fety Media tumeweza kufika.
Oa na wayo hivi.
Kama kama vipi?
Mbona makamera vipi? Oa. Watu wapi?
Wewe tulia.
Shida nini? Oa bro, oa. Oa bro.
Oa.
Kausha basi makamera vipi?
Sorry. Samahani, huyu dogo unamfahamu?
Mdogo wangu.
Kuna jambo ambalo kutusimulia, kwa hiyo tunataka tuzungumze kidogo.
Kivipi yani nyinyi kama nani labda?
Sisi waandishi habari. Kama hutojali tunaweza tukaongea kama hata dakika 5 hivi. Sio mbaya.
Oa.
Njoo tukae.
Mwa labda taarifa.
Sogea sogea ndugu yangu. Sogea hapa kaa hapo. Vipi basi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh, huyu dogo unamfahamu?
Ni mdogo wangu wa damu kabisa.
Okay, mdogo wako kuna jambo kidogo ameweza kutusimulia na kutulalamikia. Pengine labda tungependa tujue zaidi kutoka kwako, si kama itakuwa fresh.
Sijajua kwanza jambo gani, maana mimi na yeye ni ndugu yangu, kwa hilo ni mambo ya kifamilia.
Okay, siku ya jana mdogo wako aliweza kutupigia simu na sisi tukaona sio mbaya kwa sababu sisi tuna dini na masuala ya kijamii. Mdogo wako ameweza kutuelezea mambo mengi sana kuhusiana na wewe kwamba mmekuwa mnakaa wote dakika ya mwisho. Dogo analala nje na wewe unalala na wanawake wawili. Hii jambo ina kweli?
Lina ukweli, ila kila kitu anapata huyo. Kila kitu anapata, mahitaji ya nyumbani yote anapata. Sasa sijajua nini ambacho kimepelekea mpaka mambo ya kifamilia apeleke huko.
Kwa hiyo ni ukweli kabisa na wanawake, ina maana wao umeoa.
Ni kweli.
Umeoa au unaishi nao?
Naishi nao.
Ametuambia na siku ya tatu analala nje na wanawake wanalala unalala nao ndani, yeye analala nje. Ni kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Kusema kweli nawapenda. Nawapenda.
Imekuwaje kwaje unalala na wanawake wawili katika sehemu moja na wenyewe wamekubali?
Yaani ni upendo wa kweli wanaonyesha.
Dada wangu.
Poa.
Vipi unajisikiaje kuwa hapo na mshikaji afu mpo wawili?
Najisikia vizuri
Nataka tufahamu kati yako wewe na yule nani ambaye tangulia kwa naye?
mimi hapa.
Na imekuwaje kwaje sasa unakubaliana na swala kama hilo?
Yani imetokea tu tukawa wawili. Ila kwa kuwa mimi nampenda sikuweza kumwacha, yani sikuweza kumwachia nafasi yeye awe naye. Kwa hiyo ni kama wala tung'ang'ane. Lakini sema kweli nampenda.
Na shai kumuuliza ni kwa nini umefanya hivyo au ndo unaogopa kufukuzwa?
Sijagi kumuuliza, maanake najua nikimuuliza utatokea ugomvi afu mwisho wa siku tutatengana kati mimi nampenda.
Kuna jambo ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana, naweza nikasema ni shemeji yako kwa sababu unatembea na kaka yake. Unajisikiaje shemeji analala nje wewe unalala ndani?
Najisikia vibaya ila kwa kuwa yeye kaamua. Sina jinsi kwa kuwa nampenda hivyo.
Dogo hajaamua, anasema kwamba hawezi akalala endapo brother yake analala na mtu ndani afu yeye atalaleje, na ni kitu ambacho katika desturi ya naweza nikasema desturi ya Kitanzania hakiwezekani kitu kama hicho.
Sasa ndo hivyo, yani mimi kuhusu yeye na kakake sasa mimi hapo ndo sijajua. Lakini tulikuwa tunakaa naye ndani. Baada ya kuwa wawili yeye akabidi atoke nje, atuachie sie.
Haya mazito. Dada, mambo
Poa.
vipi, unajisikiaje kuwa mkiwa hivi kama hivi tulivyokuta?
La.
Huyu amesema ametangulia yeye, ina ukweli ndani yake.
Ndiyo.
Na ni kwa nini labda ukaingilia mapenzi ya watu?
Alinipenda na mimi nikampenda.
Wewe na wewe ni marafiki.
Ndiyo.
Sasa wewe unajisikia labda nikuulize swali moja, unajisikiaje shemeji yako analala nje na wewe unalala ndani?
Mimi najisikia vibaya. Sema sina jinsi.
Brother ni mdogo wako kabisa damu.
Ni mdogo wangu kabisa wa damu.
Uone kama hii jambo unalofanya sio sahihi.
Kiukweli sio sahihi, ila kutokana na ninavyowapenda nawapenda, japokuwa kuna raha yake lakini kuna changamoto yake.
Changamoto gani ambayo unaikuta ukiwa nao?
Bana changamoto haya bana. Da. Imefika stage hata kwa kazini hataki mimi niende. Yaani tubaki hivi tu tuangaliane, tushikane basi. Lakini kiukweli mwenyewe kwa mdogo wangu anavolala nje inaniuma, ila nitafanyaje sasa?
Na ni kitu gani hasa ambacho kilikupelekea wewe mpaka ukaamua utembee na wanawake wawili wote kwa pamoja?
Sasa itanibidi tu leo niongee ukweli jinsi ilivyokuwa bana. Ngoja niongee tu ukweli jinsi ilivyokuwa. Mimi kusema ukweli naenda kwa mganga bana. Mganga kanigea masharti yake na nikatimiza vizuri tu, lakini alinigea na nini? Kuna dawa alinigea kwamba niweke chini ya mlango.
Na pengine katika harakati za kwenda kwa mganga ni kitu gani ambacho ulikuwa unakihitaji, labda tunataka tufahamu kwa undani zaidi.
Kwa mpenzi wangu kwanza ni huyu. Yaani nilichokuwa nakihitaji kwamba nibaki mimi kama mimi tu yani.
Akupende yeye kama wewe.
Pende mimi kama mimi. Ndio. Hivyo basi nilivyoenda kwa mganga mimi, siku ikabidi nichukue simu nimcheki. Nikamcheki kwenye simu, kaambia bana baby nakuhitaji nyumbani hivi. Sawa, akasema sawa nakuja. Sasa kumbe wakati anakuja akuniambia anakuja na rafiki yake. Na ile dawa ambayo alinigea mganga kwamba anipende mimi kama yani tupendane mimi na yeye, asiwe mtu mwingine. Sasa mimi niko ndani. Kabisha hodi nikajua ni yeye. Sawa, kwa sababu sauti ya mke wangu naijua. Kaambia pita, kumbe kuna rafiki yake. Na ile dawa inabidi chini ya mlango nilivyoweka pale, akipita anairuka. Kwa hiyo akiiruka ndio inakuwa kwamba ile dawa inaweza kufanya kazi. Sasa kumbe walikuwa wawili,
Na mganga alikwambia apite mmoja.
apite mmoja tu. Kwa hiyo ndio ilivyotokea kwamba nashangaa, sema sikushangaa sana kwa sababu amekuja na rafiki yake. Kwa hiyo ndio hivyo bro, ikatokea kwamba mimi wote nawapenda sasa.
Unawapenda au wanakupenda?
Wananipenda na yani wananipenda lakini mimi mwenyewe nawapenda.
Kwa maana hapa wamekuganda.
Hapa ameniganda kaka.
Hebu dada akanichukulia maji. Sasa si nimemtuma dada, mbona namshikilia sasa?
Siwezi kwenda peke yangu.
Umeona sasa? Umeona kaka?
Yaani siwezi kumwacha.
Hii bana.
Umeona eh?
Dada, nimemtuma huyu akanichukulia maji.
Siwezi kumwacha.
Mbona makubwa sasa. Sasa kwa mfano chooni inakuwaje sasa unapoenda chooni?
Bana chooni.
Tunamsindikiza mpaka mlangoni.
Mpaka na wewe unakubaliana?
Ndiyo.
Vipi brother, inakuwaje?
Kuna muda raha yake lakini kuna muda ndo kala yake kama hii sasa.
Hapa balaa. Da. Sasa hapo umechukua maamuzi gani baada ya kukutana na vitu kama hivi?
Da, maamuzi hapa nawachukua kusema ukweli hata mimi nashindwa kwanza kusema maamuzi gani yachukue. Kwa sababu gani da ndo inaendelea kufanya kazi hivi? Sijui jinsi gani ya kuwatenganisha. Lakini kama ukweli wote washafanyaje, ukweli wote washaujua. Kwa akili kichwani kwao.
Lakini jamaa anasema amewaroga. Mwacheni basi.
Yaani mimi nahisi huyo mganga wake alijua dawa. Kwa hiyo siwezi kumwacha, yani sidhani kama nitamwacha.
Kwa nini?
Yaani hivyo tu, yani siwezi kumwacha. Nitamfuatilia mpaka hatua ya mwisho.
Hatari. Dada hapo unasemaje? Jamaa amewaroga.
Siwezi kumwacha.
Na unamsikia hapa anaongea.
Eh, siwezi nikamwacha.
Sio mapenzi ya kweli haya.
Hapana, ndo nampenda.
Haya makubwa. Sasa kati yako na wewe itabidi mmoja amwachie.
Mimi kwa kuwa ndio wa kwanza, huyu hapa ndo, yani huyu hapa ni rafiki yangu sawa, lakini kanikuta mimi kwenye ndoa. Kwa hiyo inabidi aniache.
Na alikuwa anajua.
Alikuwa ndio anajua, manake kila nikija hapa nipo naye.
Sasa kwa kumganda huko hamuoni kama mtalala njaa.
Sidhani kama njaa ina umuhimu kama yeye. Yaani yeye ndo ana umuhimu.
Kwa mtu ana muhimu kuliko chakula.
Yeah. Yaani manake ninampenda mpaka basi, yani sitaki hata kumwacha.
Sasa brother, leo tufahamu vipi kuhusiana na kazini? Una muda gani sasa hizi vijana kazini?
Na mwezi sasa tuko ndani tu.
Kwa hata kazini unashindwa kwenda.
Kazi nashindwa kwenda. Na jana tu nimetoka kupokea ujumbe kwamba kazi yenyewe baada ya siku 3 mbele nisipohudhuria basi. Na hilo nimemwambia lakini hataki kulielewa.
Hamuoni kama italetea matatizo sana kwa upande wenu?
Hayo matatizo yapo, ila sidhani kama nitajali sana. Yaani mi nachotaka tu niwe naye karibu. Lakini hayo mengine yani siwezi.
Hebu jaribu kumwachia mkono kwanza. Kwa nini?
Siwezi kabisa, yani hapana. Siwezi.
Lakini mapenzi sio lazima mgandane kama hivyo.
Amna, yani kuna kipindi ambacho yani ni akiwa mbali, yani mimi kweli sina amani. Yani najisikia vibaya.
Bali wapi, sisi tupo naye hapa, nimekwambia akanichukulia maji ndani, lakini unataka uende naye.
Yani siwezi kumwachia, yani sina imani. Yani naona ni kama nitapoteza maisha yangu nikimwacha.
Makubwa. Sasa vipi kwa upande wa shemeji yenu pale, maana ni kijana mdogo sana, ameweza kutulalamikia. Ushaona? Mnamsaidiaje kwa upande wenu? Maana hapo mnaona kama mnamtesa kijana watu.
Shemeji cha kufanya kama anaweza kwenda nyumbani kwa baba mkwe aende. Maanake atalala nje mpaka basi.
Baba mkwe babako.
Yani babake yeye, mkwe wangu mimi.
Lakini amesema kwamba wazazi wake wapo mkoani, wapo Mbeya. Kwa afu yeye huku yupo kwa ajili ya kusoma. Uone kama itakuwa ni shida sana.
Itatubidi hata shule ya tama. Kwa sababu yani ataendelea kuteseka kulala nje. Hata kama mahitaji mengine anapata, lakini kukaa ndani mnapa kuna faida yake.
Faida gani?
Kwani unalala nje?
Okay. Sasa dakika moja dada kanichukulia maji. Maana huyu kidogo.
Hapana, siendi.
Kwa nini uende? Huyu unamkuta hapa hapa tupo naye.
Hapana, siendi.
Hawezi kuondoka.
Siendi popote. Labda niende naye.
Basi tumtume brother nyekeni hapa.
Yaani mimi kwa upande wangu itakuwa ngumu. Yaani kumwacha kabisa, yani aende, hapana. Labda huyo amwachie, mimi niende naye.
Oh. Kaka vipi sasa kwa upande wa mganga, labda umejaribu kumtafuta na kumuelezea kitu ambacho kimeweza kukuta?
Na mganga nishajaribu kumtafuta sana tu. Nikapata taarifa, nikaenda mpaka ile sehemu alipokuwa anafanya kazi.
Anasema walienda nao.
Kuna siku tu imevizia nikatoroka usiku tu. Sababu nikavizia tu amelala nikatoroka. Lakini kwenda pale bana nimekuta ile sehemu imebomolewa. Kuna ujenzi ulikuwa unafanyika, kwa hiyo mganga pale amehama.
Labda ushaenda kwa mganga mwingine yoyote yule kujaribu kutafuta utatuzi.
Kwenda kwa mganga mwingine hapana, bado sijaenda.
Hii ni hatari.